Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mambo.
Salama kwema.
Naona sasa hivi umezidi kunawiri. Nini siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila itwayo leo anatupa pumzi ya kuhakikisha kwamba kile ambacho tunatamani tuweze kukifanya basi kinafanikiwa. Na lakini pia namna ambavyo timu yangu inakwenda vizuri, tumekuwa na msimu mzuri kusema ukweli. Mpaka hapa ambapo tumefika tuna msimu mzuri, tupo nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi tukiwa na pointi 18. Ni tofauti na msimu uliopita, wakati kama huu hatukuwa katika nafasi nzuri sana. Kwa hiyo hichi nacho pia kinasababisha kuendelea kujivunia na kuendelea kupendeza zaidi, lakini kubwa zaidi ni support ambayo naipata kutoka kwa wachezaji, management yangu pamoja na benchi la ufundi, lakini pia zaidi mashabiki wa Tabora United ambao siku zote Yes, nyuki ya kumbatiwa wala wapigi busu.
Nyuki ya kumbatiwa.
Kimsingi na enjoy kusema kweli.
Mimi nataka utupitishe kidogo. Watu wengi wanaamini kama Tabora United kama mliwabahatisha Young Africans. Tupitishe kwenye maandalizi. Kitu ambacho kiliwapelekea siri ya ushindi wenu dhidi ya Young Africans ilikuwa ni nini, Christine?
Kwa hiyo na Al Ahly juzi pia wamewabahatisha Yanga. Al Ahly juzi.
Wale
kwa sababu Tabora level yake ni kama Al Ahly. Yaani Tabora United kama unavyoona Al Ahly ile ya Ibenge ile. Umemwona kocha? Umeona yule kocha yule? Kocha Anset. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Yule pale katikati center pale.
Yuko wapi? Simuone.
Pale katikati kwa Ishango.
Yes, yule pale. Umeona yule? Yule ni msaidizi wa Ibenge. Kafanya kazi na Ibenge.
Mwanafunzi wake tumeona.
Kwa mwanafunzi wake. Ushaelewa? Kwa hiyo ukiona Al Ahly ni sawa sawa umeiona Tabora United. Umeshaelewa? Kwa hiyo Tabora United haina tofauti na Al Ahly iliyofunga Yanga juu. Al Hilal, si ndio? Haina tofauti.
Hapo tunaambiwa mlianza nyinyi Tabora mkamfunga 3 na juzi. Maana huyu ni mwanafunzi wa Ibenge. Kwa hiyo maana alianza mwanafunzi akampa.
Sasa vuta picha tukimchukua na Ibenge, tukimleta hapa.
Kwani mna mpango huo?
Tuna mpango, ndio nakwambia tukimchukua na Ibenge afu tukamuunganisha mwanafunzi wake yupo, Ibenge naye yupo, Yanga mechi inayokuja marudiano pale Ali Hassan Mwinyi anakula mkono.
Mama yangu. Na mnataka mtengeneze.
Anapiga mkono, anapiga mkono. Sawa, anapiga.
Christina bwana, watu hawajakusikia vizuri. Umesema yule ni mwanafunzi wa Ibenge.
Yaani narudia tena. Unamuona yule? Yule kocha, yule pale yule kocha wa Tabora United yule. Anset, si ndiye? Yule ni msaidizi wa Ibenge. Sawa. Ndio nauliza. Tunataka tumchukue na Ibenge.
Sababu alianza yule wa Tabora United mkamfunga Yanga 3-1.
Yaani msaidizi wa Ibenge kampiga Yanga 3. Alafu Ibenge moja kampiga Yanga 2. Ndio maana nimekwambia Yanga na Al Hilal. Wala ni Al Ahly au Al Hilal?
Al Hilal.
Al Hilal. Ondo Al Hilal ya nani?
Abdulrahman ya Sudan.
Unajua majina mimi magumu kuyatamka. Inaitwa Al Hilal ya Sudani. Sasa Al Hilal ya Sudani na Tabora United ya mkoani Tabora, baba yao mmoja, mama yao mmoja.
Wote nyuki amkumbatia.
Yaani wote wakumbatiwa wala wapigi busu.
Kwa mechi ya marejeano na Young Africans itakuwaje? Kama ile ya kwanza 3.
Yaani na wakati huo tunaenda kurudiana tushamvuta Ibenge Tabora.
Nini kinatokea?
5.
KMC hapa.
Sisi sasa hiyo sisi ndio tutakuwa wenyeji. Tutawapa ofa wachague uwanja.
Hiyo nyinyi hapa.
Sisi ndio wenyeji.
Nyinyi wenyeji.
Mechi ya juzi sisi ndio tulikuwa ugenini.
Ndio.
Mechi ya marudiano sisi ndio wenyeji. Tutawapa ofa ili wasikose visingizio.
Ofa gani hiyo?
Ya kuchagua uwanja. Wakisema tu tucheze hapa tutakuja. Na sisi tutawalipia gharama. Wakisema tukacheze nani Chamazi tutaenda. Wakisema tukacheze
maana yake sasa hivi wana hasira kama wamejeruhiwa.
Kama kanuni zinaruhusu. Hamna shida. Kama kanuni zinaruhusu. Haina shida.
Mnyama vipi? Kwa upande wa mnyama.
Huyu mnyama tunamweka kiporo. Kwa sababu kesho kwanza tuna kazi na KMC. Alafu tukitoka hapo tuna kazi na Babu Zaka. Yaani Zaka sikazeka. Toka tumrudishe kuwa kijana. Tarehe 13 mwezi wa 12.
Babu Zaka unamwahidi nini? Maana yake kule chupu chupu.
Wapi?
Ulikuwa ubaki.
Ikifika mechi ya Babu Zaka njoo niulize unamwahidi nini Babu Zaka? Ila sisi ambao tunataka tukifanye ni kumrudisha we kijana. Asiendelee kuwa mzee, arudi kuwa kijana.
Kwa nini amekuwa mzee? Timu imemzeesha ama nini?
Umri. Mimi mwenyewe tunaona sasa hivi naelekea kuzeeka. Yes, mimi mwenyewe naelekea kuzeeka sasa hivi.
Lakini Babu Zaka leo kwanza leo manake alotoka chupu chupu tunasema Masanza wapo kule leo wanachuana. Kwa hiyo unawaangalia.
Lolote liwakute. Lolote liwakute.
Baya lote liwakute.
Yaani baya lolote liomkuta, aiza Masanza au Babu Zaka, lolote limkute baya. Mimi kesho nina kazi yangu hapa ya kudili na waajiri wangu. Unajua unaenda kwa mtu anayekufundisha kazi.
Umwangalie usoni.
Mimi simwangalie, tutakuja kuangalia na usoni, tutasalimiana kama kawaida, kama hivi leo tumesalimiana.
Kwa kesho amcheki na wote.
Si kesho tupo kazini. Baada ya hapo tunarudi, lakini sitashangilia. Yaani sitawakera na hata sitawasimanga kama anavyowasimanga wengine.
Christina, nimegesi hili dirisha dogo hapo, mnaongeza wangapi? Kutoka wapi?
Subiri dirisha dogo lifunguliwe. Mnajua nyinyi, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Wakati dirisha la usajili limefunguliwa, si ndio? Watu wengi waliongea maneno magumu sana kuhusiana na Tabora United. Kwa sababu cha kwanza, hatukuwahi kutangaza tumemsajili nani. Cha pili, hatukuwahi kutangaza pre-season tunaweka wapi. Na ndio kitu ambacho katika timu ambayo ilikuwa inaombewa mabaya ni Tabora. Yaani wachambuzi walishaishusha daraja Tabora United kabla ligi haijaanza. Walituambia tutacheza wachezaji 6. Lakini siku ya mechi ya kwanza tumecheza hapa na Simba, tukacheza wachezaji 11 ndani, wachezaji 9 nje. Tukawafunga midomo. Wakasingizia hao vibali hawana. Sisi vibali vya wachezaji wetu vyote vilikuwa vimetimia. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu la kocha mwenyewe kuangalia anamtumia nani na mwacha nani. Sisi mambo ya kupanga kikosi tulikuwa hatuna. Ila management kwenye usajili tulikuwa tumeshamaliza. Sasa hivi kuna watu wanatamani kutuomba msamaha kwa sababu walikuwa wanatusimanga, na ndio maana mimi sasa hivi nawasimanga watu kwa hasira.
Nani?
Nawasimanga watu. Sio walikuwa wanahisi kwamba sisi tutashuka daraja kabla ligi haijaanza. Walikuwa wanatuambia sisi hatuna hela ya kusajili, bila kujua kwamba sisi tuna bilioni 2 tulikuwa tumezitenga kwa ajili ya kufanya usajili wa wachezaji.
B2 timu Tabora United ni ina thamani ya B2.
Bilioni 2 hao wachezaji unaoona. Wachezaji wa bilioni 2 wamemfukuzisha kocha Gamondi, kaka mtu, wakamfukuzisha kocha wa mdogo mtu. Sawa? Singida. Umeelewa? Ndio wachezaji hao ambao na timu hii ambayo ilitabiriwa itashuka daraja kabla ligi haijaanza.
Kwa hiyo wembe sasa hivi ni kufukuza makocha tu mnakokutana na hizi timu kubwa.
Yaani Tabora, timu yoyote ambayo itakutana na Tabora United, asali sala za mwisho.
Babu Zaka sasa.
Sasa yeye atajua mwenyewe. Yaani kila timu ambayo, ila kesho KMC wamfukuzi kocha. Kwa sababu yeye kesho ndo mechi yake ya pili. Yaani kesho yeye ndo mechi yake ya pili. Kwa hiyo watampa excuse ya kusema kwamba wachezaji hawajaingia kwenye mfumo. Umeshaelewa? Mechi yake ndo ya pili. Kwa hiyo KMC kesho kocha hatamfukuza. Asante.